Mandhari nishapata simu yangu, basi niwaombe samahani. Mzee wangu, samahani kwa usumbufu. Pia Jacqueline, tukuombe samahani na pia asante kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Wewe unaweza ukaendelea tu na majukumu yako mengine. Jamani, samanini na mzee wangu pia samahani, tulikuwa naomba tuelekee na majukumu mengine.
Sawa, karibuni sana.
Asanteni, mbaki salama.
Umeona? Mwanangu Asmani huyo. Mpaka mapolisi wanamuogopa. Wenyewe wamekuja hapa, hey, wametoa mimachi sijui ni sura ngumu. Haya, wanaondoka wanacheka. Una la kusema? Karibu mkwe wangu mpya.
Ah? Kwa hiyo mimi tena nishakuwa mkweo. Nimevaa gauni hapa au nimevaa dela? Huyo mwanao Asumani mimi mwanangu. Mimi msela nundu. Msela mavi. Kumbe jauni.
Yule ana lolote. Yule mwanamke tu anajifanya jike dume basi. Kama vipi unachukua ngoma ile unatuliza hapo ndani fresh tu. Ana wanaume gani yule? Yule mtwanzi tu.
Unamchukulia lele kinyelenyele nyoli nyoli. Wewe ana ubavu yule, angekuweza kukubeba angekutupia huko. Wewe mimi ashaye kunibeba yule.
Ha?
Oh, mchukulie vile vile ana muku yule. Unajua nini kwanza? Mwisho wa siku yule mtoto wa kike tule pale ataolewa. Kurukaruka kwa maharage.
Ndio kuiva kwake.
Umenimanya wese. Mimi niko ndichi na deka. Na shadida. Wewe pasa.
Shadida.
Asumani, Asumani.
Baby, vipi tena?
Wewe acha tu mpenzi wangu. Cha kushukuru kwanza nimekitua kile kifurushi. Alafu nilikuwa nimekumisi sana.
Nimekumiss pia baby. Baby, jisikie upo nyumbani.
Asante.
Karibu sana.
Asante ya kukuambia tu kwamba nimeachana na Agi rasmi. Kuanzia leo mimi na wewe special. Yaani kama vile tumetoka kwenye mfuko.
Baby, usijali. Nipo kwa ajili yako baby.
Kweli.
Amo baby.
Alafu mwanamke wewe ukienda huko dukani unakaa wewe sijui unapiga story na yule muuza duka Mpemba.
We nawe uache tu hivyo wako huo. Lakini sinisharudi. Alafu baby, nimepita hivi mtaa naona watu vigenge kibao.
Kuna mwana mtwanzi mmoja hivi anajifanya mbigalo jike dume. Eti aliuziwa simu na Asmani. Kwa hiyo kaja huko na mamwela hapa, mapolisi wamekuja, ati sura zimekunjamana sijui nini, tunamtaka Asmani yeye. Eti wamekuja kumchukua.
Kwa wamemchukua Asmani.
Ha? Wamchukua Asmani? Asmani yupo ndani humo. Yaani kawalegeza wenyewe wameondoka hapa wanacheka. Hata mimi mwenyewe nimeshangaa.
Kwa Asmani kawapa hela au?
Hakuna cha hela wala nini. Hata mimi mpaka sasa hivi sielewi lolote. Wenyewe wamesema tu basi sisi mzee, mradi tushapata simu yetu, sisi na nini basi imeisha.
Makubwa. Wewe mwanamke alikuzalia vituko kajua.
Basi na wewe naomba unitolee mtoto mzuri kama wewe mwenyewe.
Tumefikia huko.
Na kama akiwa wa kiume unitolee jembe jembe la ukweli kama Asmani.
Ai, mwenzangu aka, mimi kama Asmani simtaki.
Basi nenda kanipikie chakula nini bwana, muda ushaenda.
Ndio kumesusa. Ai jamani. Haya sawa, usijali.
Wewe.
Mwanangu, mbona alialia nini? Uchai nini?
Baba yako ana roho mbaya sana. Baba yako hajaniingizia pesa yangu mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe. Na huko mtaani mimi nina madeni mengi sana, madukani huko wapi nina madeni mengi ambayo yamesababisha mpaka mke wangu amenitoroka. Ameondoka nyumbani kwa sababu ya madeni ninayodaiwa, nimeshindwa kuyalipa na babako kunipa pesa yangu hataki.
Unamdai shilingi ngapi?
Mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe namdai milioni 2.
Sema nini mwanangu? Mimi kila siku nakwambia, madili yako hayo, hizo kazi kazi zako hizo, fanya na sisi vijana. Sisi damu zijalala, bado zinachemka za moto. Wewe unahangaika na wazee, mambo yenyewe ndo hayo, kudhulumiana. Baridi, ngoja nimcheki hapo kwanza. Amna uchawi wala nini. Wewe mwanangu, japokuwa wewe mnafiki mnafiki, snitchi snitchi. Ngoja nimpigie. Halo. Sikia mzee, mimi sijakupigia simu hapa tuanze kuongea sijui mambo ya familia sijui mpande mishuka. Wewe unadaiwa. Unadaiwa na Chenga. Oh, nakudai shilingi ngapi Chenga? Ehe, mpe hela yake. Nakupa dakika kadhaa tu hapo mshua. Mkinde hela yake. Mkinde hela yake. Nikikutimbia huko, oho, dakika 2. Cha kulialia. Cha ulongo. Unatumia hela yako hapo, sikilizia au vipi?
Imeingia Taita. Asante sana.
Ah, au vipi? Sasa hapo chekelea 32 minjino sasa hapo onyesha, acha kulialia.
Asumani, Asumani.
Kipenzi changu,
Yes baby.
mimi nimekuja hapa kwako nijishikize na nikipata unafuu basi tufanye maisha yetu yawe mazuri zaidi.
Okay baby, usijali, kuwa na amani. Jana na kaela kangu ka mchezo nilipokea.
We,
Nadhani tutakatumia hako mpaka utakapokuwa sawa mpenzi wangu. Kwa hiyo ondoa hofu.
Sawa kipenzi changu, mimi na wewe tena navyokukubali,
Najua baby, nakupenda ujue.
nakupenda pia.
Kweli.
Yaani usijali. Kwa sababu gani? Huu mchongo unaosikilizia bonge moja dili yani. Yaani nikiupiga pa, unaweza kushangaa tunahama hapa kwenye hichi chumba kimoja. Unaweza kushangaa tunatoka tunaenda tunapanga nyumba kali, gari kali. Yaani yule kapiga teke fuko la hela. Ajui tu.
Nakukubali mpenzi wangu.
Nakubali.
Nakuamini.
Afya.
Relax.
Mapishi yametaradadi.
Nimefanya mambo humo ndani. Unajua vitu vyangu. Lakini baby, fanya unue tafeni. Utakufa.
Ah.
Kidogo napika kuna kiyoyozi, si unajua tena.
Kinakupepea pepea.
Joto. Ila sio muda mrefu utakula.
Mimi nataka nichomoke kidogo.
Wewe na kutoka.
Nataka nikaonana na mshikaji wangu pale.
Wewe tena na uzee huo na washikaji.
Si wazee wenzangu? Kwani washikaji vijana tu? Wao wazee wenzangu tunaenda kubadilishana mawazo.
Wewe mzee Dodi, unakubadilisha na mawazo.
Sasa nini? Nenda kaniletee lile shati langu lile la draft draft lile jekundu jekundu.
Mbona unalipenda sana hilo shati?
Yale ndio alikuwa mapigo yetu ya zamani. Ushaona mimi navaa shati la ovyo ovyo. Ukiona nimevaa shati msala draft, msala draft.
Sawa mpenzi wangu, ngoja kakuletea shati yako uvae. Alafu sasa ukienda huko na mimi niingie bafuni nioge. Sio tena nanuka. Yaani nanuka jasho, nanuka jasho.
Lakini kwangu mimi mashallah. Mwarabu wa Dubai. Mwarabu mweusi.
Sio Mwarabu mweusi, Msomali anachanganyikio.
Jini Latifa, nakutuma kwa Athumani. Hakikisha unajitongozesha mpaka na kukubalia, na uniletee pete yake mikononi mwangu.
Nikishaichukua yeye mwenyewe nimfanye nini?
Hatutokuwa na matumizi naye tena.
Kitu cha mtume leo hicho. Nikaa sawa.
Ndio maana nikasema kwanza waanze watoto, kwa sheria naanza baba, lakini kwanza inabidi niuvulie shati huo. Maana leo umeamua kukaa.
Anadeka.
Haya. Antie uzu, inatosha. Inatosha hapa pantie uzu. Yaani leo mama mjengo umeamua kulikalia jiko alafu kanitolea kitu cha kwenda pilau ya kwenda mbele. Yaani hapo nasubiri kitu kimoja tu.
Hatari unaambiwa.
Mwanangu Asumani. Nini tena jamaa? Ha? Wakati wa kula tena nini sasa? Ha?
Wewe vipi wewe mwanetu? Mbona tupikia chakula hichi kina michumvi, yani unafikiri kama ile umetoa bahari mmoja kuhamishia kuni chakula. Wewe vipi wewe? Kwani ukumskani wewe? Afu wewe si ndo mpishi hapa? Chakula kina michumvi utafikiri nini? Wewe utakutumisha sisi safula hapa.
Hamna kitu kama hiko bana. Bismillah. Nzuri nyie mbona? Mimi sioni hiyo chumvi.
Bwana mzee naye nini jau bwana?
Unafiki tu. Chakula cha kawaida tu mimi msitaki tu.
Mzee jau hiyo nakwambia jau hiyo. Wewe.
Wote nyo, kitu kizuri. Kwa chakula kizuri hiki. Sasa bibi wewe, kwa hili halivumiliki. Ninachokuomba uondoke hapa taratibu. Kama kuna kitu chako chochote kiokote, uende nyumbani kwako. Nikikuhitaji mimi nitakufuata kule kule. Lakini kwa haya uliowafanya leo haya ya kutupikia chakula ukajaza michumvi, sisi nyumba hii hatuwezi. Sisi tumezoea kujinafasi. Watoto wangu mimi wakikaa wanapika wanapika kweli. Upo? Haya.
Kwa ndo ulivyoamua hivyo.
Nimeamua mimi wewe. Unajua nini? Yaani ilibaki kidogo tu mwanangu Asumani aseme su nikuoe. Lakini ubwabwa sumbi tele. Ubwabwa wenyewe ubwabwa sumbi tele.
Asumani, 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 Asumani Kibaka, kiboko wa mbio, tani akipita watu vilio, hata hazina yetu haionekani, kwenda kuriza bwana kaiba Asumani, hata hazina yetu haionekani, kwenda kuriza bwana kaiba Asumani. Asumani, Asumani,